Kwenye upande wa michezo, Simba na Yanga ndo timu pekee Afrika zinazotoka kwenye ligi ya NBC ambazo zimeingia robo finali, timu mbili kutokea nchi moja.
Kutokea Tanzania.
Ehe. Kwako hiyo unalichukuliaje kama mwanamichezo? Kwa sababu najua wewe kwenye michezo uko vizuri na una support. Tuanzie hapo, unalichukuliaje hili jambo?
Kwanza mimi nitoe pongezi kwa klabu ya Yanga kwa kuvuka hatua na kuingia hatua ya robo finali, na nitoe pongezi kwa Simba Sports Club kwa kuvuka hatua na kuingia robo finali. Lakini sipendi kuona huu ushindani ambao hauna kichwa wala mguu ambao tunauweka sisi bana. Tupiganie timu zetu, tuwapende wachezaji wote. Kufananisha mtu na kitu ambacho hakipo, mimi sipendi. Mimi ni mkweli, mimi ni mkweli. Mimi nataka niongee kitu kimoja kikubwa sana. Kumfananisha Chama na Pacome, hebu tuachane na hiyo habari kwanza.
Inatubomoa, itujenge.
Sio poa sababu bado hawafanani. Yaani bado hawafanani. Yaani hiyo hawafanani sababu yani Diamond Platnumz Simba ndio Chama.
Unafikiri kwa nini hawafanani?
Marioo ndio Pacome. Unalinganisha nini? Mwache huyu Marioo akue, apite ile level ya Diamond Platnumz Simba, aende akasimame, ndio tumweke katika lile kundi. Sasa Pacome ana misimu mingapi? Chama ana misimu mingapi? Chama kafanya mambo mangapi? Na juzi mmepiga kelele, Chama akawasikia. Umeona alichokifanya juzi? Amesema tu sitaki mazoea. Zile pasi zote, kwa sababu mimi nilikuwa uwanjani, kila akipiga pasi yake, akipiga pasi sitaki mazoea. Akipiga pale pasi sitaki mazoea. Kwa sababu usimlinganishe, Pacome ni mchezaji mzuri lakini hajafikia level ya Chama. Kwa hii mambo hii unaiona kwenye mpira ndio yako kwenye mziki. Yaani wanamlazimisha msanii underground wa juzi alingane na msanii mkubwa. Force kabisa na watu wanalazimisha. Hajafika.
Mimi nimefurahi ume support kwamba kitendo cha Simba na Yanga kuingia kwenye robo finali ni kitu kikubwa. Pengine labda watu sasa hivi wanachokisubiria ni kuona Simba atacheza na nani, Yanga atacheza na nani. Naomba tusimalize utamu. Niambie Yanga robo finali atapangwa na nani?
Sisi hapa tusemi Yanga anapangwa na nani? Mimi nakupa sasa leo. Mimi nimecheza mpira kwa hapa naongea na striker ambaye sio Bongo Flava, ni striker mwenye historia ya nchini Tanzania.
Wako ni Bongo Flava.
Mimi nimecheza mdogo wangu ligi kuu misimu minne.
Sawa.
Nimecheza hiyo Simba, wewe ingia Google hapo andika H:BABA Simba Sports Club utaniona. Hivyo vitu vyote sio tushapita. Kwa hiyo unaingia simu sunayo mdogo wangu, wewe unaingia tu hapo.
Mwaka gani?
Issue ni moja. Mpira wa sasa wa Tanzania unakuwa na kila siku unazidi kukua. Ndio maana tumeingiza timu hizi.
Mbili.
Mimi ambacho nakiona mbele yangu, nachokiona mbele yangu, Simba anaingia nusu finali na Yanga anaingia nusu finali.
Nusu finali. Tuseme inshallah.
Tushapita, wewe nisikilize mimi, tushapita. Utaikumbuka hii siku.
Hamna noma kaka.
Simba anaingia, Yanga anaingia. Ila Yanga na Simba tupendaneni jamani, akija mgeni usitoe kodi. Zile kodi ndio zinazotumaliza, zile kodi zenu, zile kodi za kuongea ovyo ndio zinatumaliza.
Eh bana, nilikuwa na my brother, lakini pia anaweza akawa babangu kwa sababu ni age go. Mimi kipindi nakuwa H:BABA alikuwa tayari yani.
Sana. Hata kipindi unakuwa na mimi nilikuwa mdogo.
Eh bana, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Capital Digital ili uendelee kuenjoy na kufaidi mema ya nchi.